Nimekuelewa mkuu, nitafanya kile ambacho ulichoniambia na sitokengeuka matakwa yako. Nitafanya kile ambacho ulichoniambia.
Kuwa makini na safari unayoenda, maana itakuwa ngumu sana kufika.
We ni nani na umejua kwamba mimi naenda wapi mpaka niambie niwe makini?
Muda sahihi ukifika, utanijua mimi ni nani.
Umepoa tajiri? Tajiri hapa nahisi nimeshashiba tayari. Wewe tena, yeye kuniacha hivi hivi. Laki 200,000 kuhesabu. Naona kama ni ndogo. Ehe, niambie ndugu yangu, maana nikikuona wewe najua shida yako ni nini. Na hiyo shida nimeshaitatua tayari. Niambie ndugu yangu, nahisi unataka unatafuta vyumba. Mimi ndo kawaida yako, mimi nakufahamu. Nikikuona tu najua unataka vyumba. Na hapa ndo penyewe.
Ni kweli nahitaji chumba, lakini chumba ambacho ninachokihitaji mimi si kama vyumba ambavyo umeshazoea kunitafutia. Hivi sasa niko tofauti kidogo. Sasa hivi nahitaji chumba ambacho kitakuwa kiko Swahilini. Kingine kiwe cha bei ya chini, 20,000, 15,000, kwa sababu napitia changamoto kubwa sana kupata mwanamke ambaye yuko sahihi, kupata mwanamke ambaye ataendana na mimi kiutafutaji. Wengi nahisi kama kwangu anapata pesa tuna mali zangu. Hivyo basi sitaki tena chumba chenye gharama kubwa, nahitaji chumba chenye gharama ndogo ili nipate mwanamke ambaye yuko sahihi kwangu, ambaye nitaweza kuendesha misingi za utafutaji mimi na yeye, tuunde familia iliyokuwa bora. Hivi naweza nikalipata
Tajiri umeshafika mwenyewe.
kweli?
Mimi naitwa Dalali mwaminifu.
Ah bwana,
Sehemu yote unapotaka mimi nakupeleka, na nikimkuta hata mtu yote yuko ndani, naambia namuita njoo. Unataka bei gani? Ondoka tajiri aingie. Sasa kuna nyingine tena. Tajiri leo mimi napiga, nyumbani wanipokea vizuri leo.
Acha bwana.
Wewe, tena maisha yenyewe ndio haya haya.
Kidogo kumbe.
Mbona tushafika? Kwani wewe hata uhisi hata kuhisi?
Kwa hiyo tumeshafika.
Mashine hizi hii hapa mashine. Nishakwambia mimi sina mambo mengi ndugu yangu.
Sasa kweli hauna mambo.
Dalali mwaminifu ndio mimi. Kitaa kizima ananifahamu. Yaani kicho baki tu ni malipo tu.
Ipo.
Alafu sijakuonyesha mashine yenyewe.
Eh?
Hii umeiona? Zama ndani tajiri. Hapa ni kwako hapa.
Kuna mtu? Hebu nifungulie niangalie kuna mtu.
Mimi sio tapeli bwana, nikupeleke kwa mtu tena.
Eh.
Angalia mashine. Yaani unachotaka mimi nakupatia hicho hicho unachotaka.
Naona na ulikuwa unapiga piga hesabu.
Si unajua hata biashara zetu.
Mali bila daftari huisha bila habari.
Aya. Alafu naanza kufilisika, naanza kusema dali dali mchofu mchofu ametoka. Karibu sana bwana. Unapaonaje?
Eh. Mazingira yanapenda.
Na mimi sijawahi kuzungusha mara mbili. Kila saa nikikupeleka unapapenda. Maana najua uhitaji wako ni upi. Kicho baki tu ni malipo.
Ehe.
Miezi 6.
Sasa miezi 6.
Malipo.
Na ndio uliniambia kwamba ni shilingi elfu ngapi? 20,000, 15,000.
25,000 tu hichi.
Na 25. Sasa maana vyumba wengi wanatafuta. Na uzuri nimepata kwa karibu na barabara. Itakuwa vyema zaidi. Hela mimi nitakuhamishia kwenye akaunti.
Haina shida, si namba ile ile.
Eh. Sasa nikuhamishie tu kabisa.
Maana sidhani kama tunaweza kuonana, maana jioni naweza kuwa naleta vitu vyangu hapa.
Ndio.
Jina Juma.
Ndio Juma ile ile.
Basi nakutumia huko ya miezi 6, alafu then baada ya vile na ya kutolea.
Mimi nakukubali ndugu yangu. Wewe huje kuniangusha. Nahitaji matajiri kama nyie.
Nimefika hapo.
Tajiri. Mimi kwa niongopea mjomba.
Mimi sina ubabishaji hata siku moja.
Ndio maana ukubali.
Sina ubabishaji.
Hadi wengine wanaweza kuambia tuweke kesho na kutumia nini nini, unashangaa kila kitu kio wewe.
Cha msingi nilishakuamini.
Lakini kumbe wewe uko vizuri.
Unafanya vitu vingi sana.
Alafu sijakuonyesha kitu chenyewe sasa. Mambo sio mabaya mjomba. Twende huko eh. Lazima nikuonyeshe kila sehemu, sio kaniambia.
Kweli nyumba ni
Mbona umeniuzia? Tajiri.
wewe unaga mambo ya mambamba wewe.
Unajua mimi kazi yangu nimesomea hii.
Eh?
Maana nikikuleta sehemu.
Bila shaka chondo hicho.
Nyumba ni choo bwana.
Aisee, wewe una akili sana.
Sijai kosea.
Ila Juma, tuendelee kuishi. Nitakuweka katika mazingira mazuri sana. Na kusudio langu la kukwambia kusema nikae sehemu kama hii.
Kama unavyojua, nyumba ni choo. Hicho hapo.
Sasa haina shida, usipoteze muda sana. Twende kanipatie funguo ili niweze hata jioni kuhamia. Vipi kijana? Mbona unaniangalia sana? Na isitoshe unanizuia kupita. Kuna tatizo?
Blaza, inavyoonekana wewe ni mgeni katika huu mtaa na ndio mara yangu ya kwanza kukuona. Vipi, unaishi wapi?
Hebu tuachane kwanza na hiyo mada. Nenda kabisa maji.
Blaza, haya ninayoongea ni muhimu. Wewe niambie unaishi wapi?
Okay. Naishi Masaki. Na hivi karibuni nitakuwa mwenyeji wa mtaa. Nimepata chumba pale nyuma kwa mzee Vumbi.
Kwa mzee Vumbi?
Vipi, mbona unashangaa? Kuna tatizo?
Blaza, kama umechoka maisha yako, hamia katika ule mtaa wa mzee Vumbi. Na kama bado unahitaji kuishi, usihamie katika ule mtaa wa mzee Vumbi. Ni hatari sana.
Kwani kuna tatizo?
Blaza, natumaini umenielewa. Najua utanikumbuka sana.
Hivi huu mtaa unaweza kuwa na tatizo gani? Wakati ninapokuja nilikutana na mbaba akaniambia safari yako nayoenda si nzuri, niangalie. Na nimefika huko nakutana tena na kijana ananiambia yale yale kwamba huu mtaa sio mzuri.
Wewe ni nani ambaye umekuja nyumbani kwangu umenisimamia, alafu cha kushangaza hutaki kuongea chochote? Unaweza kuniambia wewe ni nani ama wewe ni kibaka?
Hapana. Kwa majina anaitwa Jailos. Ila kuna kitu ambacho nilikuja kukuambia.
Kitu gani?
Kwenye kile chumba ambacho unaishi pale, pia mimi mwenyewe nimeshawahi kuishi, ila kuna matatizo makubwa sana ambayo yalinikuta kwenye kile chumba.
Matatizo? Ni matatizo gani?
Ulikuwa unaongea na nani? Mbona kama unazungumza peke yako?
Nilikuwa naongea na kijana mmoja, ni mfupi kidogo hivi, ni mweusi, amevaa cheni za silver, alafu kwa jina amezungumza kwamba anaitwa Jailos.
Jailos?
Ndiyo.
Mbona Jailos ashakufaga miaka nyuma iliyopita?
Amekufa? Wewe ni nani ambaye umekuja nyumbani kwangu umenisimamia, alafu cha kushangaza hutaki kuongea chochote? Unaweza kuniambia wewe ni nani ama wewe ni kibaka?
Hapana. Kwa majina anaitwa Jailos. Ila kuna kitu ambacho nilikuja kukuambia.
Kitu gani?
Kwenye kile chumba ambacho unaishi pale, pia mimi mwenyewe nimeshawahi kuishi, ila kuna matatizo makubwa sana ambayo yalinikuta kwenye kile chumba.
Matatizo? Ni matatizo gani?
Ulikuwa unaongea na nani?
Mbona kama unazungumza peke yako?
Nilikuwa naongea na kijana mmoja. Ni mfupi kidogo hivi. Ni mweusi. Amevaa cheni za silver. Alafu kwa jina amezungumza kwamba anaitwa Jailos.
Jailos?
Ndio.
Mbona Jailos ashakufaga miaka nyuma iliyopita?
Amekufa? Mambo.
Poa. Habari za saizi?
Safi, za kwako?
Nzuri.
Okay. Mimi naitwa Zuberi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aika.
Oh, Aika. Una jina zuri. Mbona umesimama sehemu kama hii? Salama?
Kuna salama, napunga tu upepo.
Okay. Inaonekana wewe sio mgeni wa maeneo haya, ni mwenyeji, si ndivyo eh?
Ndio.
Oh. Unaweza ukaniachia namba yako tukawasiliana, maana tamani sana uwe rafiki yangu.
Yaani walifanya hadi nakosa cha kusema.
Aika. Nipatie namba yako.
Aya.
Baadaye tutawasiliana. Sawa?
Sawa.
Asante.
Aya, sawa. Nilikuwa na appointment na mtu. So anaweza akaja muda sio mrefu akakukuta.
Ina maana kwamba kuna mtu unayemsubiria hapa?
Ndio.
Oh. Sawa sawa.
Yes.
Basi sawa.
Sawa.
Ndiyo basi.
Wewe. Hebu nipishe nichote maji.
Hiyo ndo salamu. Na wewe kama nani? Si umenikuta hapa nachota maji.
Unaonyesha ni dharau kiasi gani na ni ukaidi kiasi gani. Ina maana unijui mimi ni nani?
Siwezi kukujua wewe ni nani. Hata uwe shetani. Siwezi kukuogopa. Tumevurugwa asubuhi asubuhi hapa tunatuletea nanilia.
Nakuamuru, dondoka, dondoka, dondoka.
Nimekuleta hapa ili tuzungumze kwa kina zaidi. Umeiona hii nyumba? Kabla hujahamia wewe, kulikuwa na watu walikuwa wanaishi, na kabla haijajengwa hii nyumba, kulikuwa na mababu zetu walikuwa wakifanya matambiko hapa, na waliokuwa wanaishi mwanzo, kuna kitu kiliwakuta.
Kuna kitu kiliwakuta? Kitu gani hicho?
Mkuu, nimeweza kupata kijana ambaye anakaa katika kile chumba. Naona jambo letu linaenda kukamilika sasa. Naomba unipe muda niweze kutimiza ahadi niliyokuambia. Sawa mkuu.
Wewe ni nani ambaye unalialia kwangu? Wewe unaniletea uchulo hapa kwangu. Wewe ni nani? Eh?
Ni lazima ufe.
Utaendelea kuua watu mpaka lini? Kila mpangaji anayeingia lazima umuue na wengine kuwafanya msukule. Utaenda kujibu nini kwa Mungu wako? Hivyo basi, nimechoka kuwa mtumwa wako. Naomba uniue. Naomba uniue. Naomba uniue.
Hapana, kwa sasa sitaweza kukufanyia hivi, ila muda utaongea, na muda ukifika ndo nitakufanyia hicho unachokitaka. Na kingine, nimesikia umetoa taarifa kwa wenzio. Sasa nakuonya, ukiendelea nitakupa adhabu kali sana. Sasa basi, hicho ni kidogo tu, ila ukiendelea tena nitakufanya hivyo mara mbili yake.
Utaendelea kuua watu mpaka lini? Kila mpangaji anayeingia lazima umuue na wengine kuwafanya msukule. Utaenda kujibu nini kwa Mungu wako? Hivyo basi, nimechoka kuwa mtumwa wako. Naomba uniue. Naomba uniue. Naomba uniue.
Hapana, kwa sasa sitaweza kukufanyia hivi, ila muda utaongea, na muda ukifika ndo nitakufanyia hicho unachokitaka. Na kingine, nimesikia umetoa taarifa kwa wenzio. Sasa nakuonya, ukiendelea nitakupa adhabu kali sana. Sasa basi, hicho ni kidogo tu, ila ukiendelea tena nitakufanya hivyo mara mbili yake.
Blaza, nimekuita hapa. Nasikia unaitwa dalali mwaminifu. Sasa unatambua fika mtaa wa Mzee Vumbi ni hatari sana. Sasa kwa nini unachukua jukumu la kwenda kumpangisha yule kijana sehemu kama ile? Eh? Hujui unahatarisha maisha yake.
Kijana, umetumwa. Tambua kuwa hii ni biashara yangu na hupaswi kuingilia. Kazi ya udalali kumchukua mteja kumpeleka sehemu husika, mambo mengine hayamuhusu.
Sasa blaza, nisikilize nikwambie. Ninachotaka kukwambia, naomba uende kwa yule kijana ukamwambia aweze kuhama pale. La sivyo unahatarisha maisha yake.
Kijana, nahisi akili yako yeye haifanyi kazi. Mi dalali niondoke, nimpigie hodi Kijana, hiyo sehemu niliyokuweka sio nzuri. Ametumia pesa. Ananiambia rudi rudisha hizo hela utazitoa wapi?
Natumai umenielewa.
Kijana haona kazi za kufanya. Hebu nafuata fuata watu. Kule wapi?
Zuberi, kwa nini umekuja kuishi katika ile nyumba? Yaani ile nyumba mimi na familia yangu nikiwemo mimi mmoja wapo tumeteketea katika ile nyumba. Hivyo basi kama unahitaji uhai wako, hivyo basi kwa ajili ya usalama wako hama katika ile nyumba ili uhai wako uwe salama. Umenielewa?
Vitu ambavyo unavyoviona sio ndoto kwako, bali ni kweli. Nilikwambia tokea awali, njia unayopita si salama kwako.
Wewe umejuaje kwamba kuna vitu ambavyo napitia na kuna vitu ambavyo ninavyoviona ikiwa wewe unakuwa huko? Alafu kutokea siku ya kwanza ambapo tunakutana mimi na wewe pale, haukuniambia wewe ni nani, na mpaka sasa hivi mimi sijui kwamba wewe ni nani.
Basi kujua mimi ni nani. Siye kila anayeenda safari yake anafika salama. Kuna wengine wanaishia njiani. Kuwa makini kijana.
Huyu dada ni nani? Na mbona ananifatafata sana? Anataka nini kwangu? Ila sawa, talifanyia kazi.
Vipi kuhusu jambo letu tuliloliongea kuhusu Zuberi?
Nilifanikiwa kuonana naye, lakini tokea nimeonana naye zishapita siku kama mbili, sijamuona tena, na kwa tunapoelekea sijamuona tena. Nilimpa na mawasiliano yangu, lakini hakunitafuta.
Sawa, endelea kuweka ukaribu naye. Si unajua jambo letu la kafara linataka kuwa haraka sana. Sasa unapokuwa mbali naye unazidi kuifupisha kafara yetu, na nakuomba sana uendelee kuwa ukaribu naye. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kakangu, wewe uogopi? Kakangu, nakuonea huruma, nakuonea huruma sana. Yaani mtaa mzima wanaogopa ile nyumba, wananchi, kila mtu anaogopa ile nyumba. Kakaangu, cha kukushauri hama. Umenielewa kakangu? Hama.
Sawa, nimekuelewa, lakini si mara ya kwanza kuniambia wewe. Kuna watu wengi sana wameniambia hapa, wengine wakijitokeza na kuniambia nihame katika eneo lile pale, lakini mi bado siamini ushirikina. Yaani kifupi, siamini mchawi, siamini mganga, wala siamini jini. Hata huyo shetani mwenyewe simwamini, kwa sababu ninasimama kwenye msimamo wangu mmoja, namwamini tu Mungu. Hivi vitu vingine
Sikulazimishi. Ukihitaji msaada zaidi au ushauri, tafuta. Kwa usalama wako tu kakaangu.
Mimi namwamini Mungu. Hivi vitu vingine vya hapa duniani never.
Oa. Kuna kijana amehamia katika huu mtaa. Na cha kushangaza zaidi, amehamia katika ile nyumba ya Mzee Vumbi.
Kijana katokea wapi huyo kijana?
Kiukweli sijui anakotoka. Ila nilijaribu kumfuata mjumbe ili aweze kwenda kumuelekeza yule kijana aweze kuhama pale, ila mjumbe alikaidi.
Du, na mimi ninavyoifahamu ile nyumba ndugu yangu, kila kijana aliyehamia mle lazima apotee katika mazingira ya kutatanisha.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu? Tufanye kitu ili tuweze kumsaidia yule kijana, maana hatuwezi tukaona watu wanapotea katika ile nyumba alafu tukakaa kimya.
Mimi kuhusu hilo la kumsaidia ndugu yangu, mimi simo kabisa, maana mimi mwenyewe na changamoto nyingi.
Oa, kuna mtu amepita hapa na ni mmoja ya watu ambao wameishi katika ile nyumba ya Mzee Vumbi.
Mbona mimi sijamuona bro? Au unachanganyikiwa? Wewe utakuwa umechanganyikiwa.
Huyu ni mfu.
Mfu?
Wewe ni nani? Wewe ni nani umesimama mbele yangu? Nilikuwa kwamba naota.
Eh? Oya bro, unajua unanishangaza sana. Inakuwaje mtu anayeota anatembea? Ingalikuwa unafahamu kabisa mtu anayeota huwa amelala. Oya, hii mitaa sio mizuri. Kwa makini.
Jamani, majirani! Majirani! Mtoto wa nani huyu yuko njiani? Eh? Mtoto wa nani huyu jamani? Hawa wazazi hapa. Kakiume hapa. Majirani, majirani. Vipi? Yaani watoto wa hivi sasa. Unajua kuzaa yeah.
Huyo mtoto unampeleka wapi? Sio kila unachokiona katika hii dunia ni cha kubeba.
Vingine ni vya kutazama.
Wewe dada vipi? Wewe ni mchawi au? Mbona nimeita sana hapa? Majirani, majirani. Hajatokea mtu yoyote mwenye kumtaka huyu mtoto. Wewe dada vipi?
Tazama katika mikono yako.
Wewe dada mchawi au? Eh?
Zuberi, kabla ya kuishi wewe katika ile nyumba, niliishi mimi na nilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Nilipotea katika ulimwengu wa giza. Tunakuomba utusaidie. Tunakuomba utusaidie. Tunakuomba utusaidie.
Zuberi, unatakiwa ulale na hiyo maiti ambayo ilizikwa miaka 5 iliyopita ili uweze kuwasaidia watu ambao walikuwa katika nyumba ya Mzee Vumbi, la sivyo maisha yako yatakuwa hatarini,
Hapana. Siko tayari kwa hilo. Siko tayari.
maana utakaposhindwa hata wewe pia utakufa na utafanikiwa kurudi katika ule ulimwengu wa dunia yako.
Jamani majirani. Majirani. Mtoto wa nani huyu yuko njiani? Eh? Mtoto wa nani huyu jamani? Hawa wazazi hapa. Kakiume hapa. Majirani, majirani.
Huyo mtoto unampeleka wapi? Sio kila unachokiona katika hii dunia ni cha kubeba, vingine ni vya kutazama.
Wewe dada vipi? Wewe ni mchawi au? Mbona nimeita sana hapa? Majirani, majirani. Hajatokea mtu yoyote mwenye kumtaka huyu mtoto. Wewe dada vipi?
Tazama katika mikono yako.
Wewe dada mchawi au? Eh?
Zuberi, Zuberi, kabla ya kuishi wewe katika ile nyumba niliishi mimi, na nilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Nilipotea katika ulimwengu wa giza. Tunakuomba utusaidie, tunakuomba utusaidie, tunakuomba utusaidie.
Sihitaji maswali, bali nahitaji majibu. Maana nishachoka kuishi na vitu ambavyo sijavipatia majibu. Nadhani wewe unajua kila kitu kuhusikana na hii nyumba. Hivyo basi nataka unipe jibu. Katika hii nyumba kuna nini?
Kwa jina naitwa Jairosi. Ni miaka mingi iliyopita nishawahi kuishi kwenye hii nyumba ambayo unaishi wewe. Ila mimi nimetokea Mbeya. Huku nilikuja kwa ajili ya kazi tu. Ilikuwa hivi,
Tajiri. Bila shaka umeshakiona chumba.
Nimekiona kipo vizuri. Nafurahi sana hata hivyo kufika sehemu nzuri kama hii.
Sifa zote nilizokupatia na hizi umeshaziona. Kuhusu hii nyumba.
Okay dalali. Lakini dalali, hapa kutakuwa kuna amani kweli hapa? Mambo ya wiziwizi nini?
Kama nilivyokuambia mwanzo, masaa 24 watu wanapita. Na wengine huwa akishaingia kwenye hizi nyumba wanaondoka wanaenda kujenga kwao. Ndio sifa za watu.
Chumba kizuri japokuwa hakina tiles, ila haina shida, maanake mwenyewe nilikuwa nalalia vijijini mikeka hii nini.
Unachohitaji tu kutoka kwako wewe, kupenda kwako utalipa miezi miwili au mwaka mzima kabisa. Maana hapa hakuna shida kabisa.
Okay, sawa. Kwenye upande wa ulipaji hapo nafikiri nitalipa ndani ya mwaka mmoja.
Haina shida, ni kama mimi kwenye pesa, yani usiwe na shida yote. Kwa hiyo mimi unaweza kunipa namba yako.
Okay.
Au nikupe namba unitumie.
Andika.
Leta nikupe namba unitumie.
Nisaidie. Nisaidie. Nateseka sana, nisaidie. Nisaidie mwanangu. Nisaidie mwanangu. Naomba nisaidie mwanangu.
Blaza, nimekuita hapa kwa jambo moja. Kuna kitu nataka nikwambie. Yaani nataka nikwambie ukweli wote. Mimi najua kwa nini unaishi katika ile nyumba. Sasa kitu usichokijua, ile nyumba miaka ya nyuma ilikuwa ni sehemu ambayo wanafanyia matambiko. Na kabla ya ile nyumba kujengwa, kuna mtu alizikwa pale. Na kipindi wanafanya matambiko walikuwa wanatoa kafara, yani kafara za binadamu. Sasa basi, nimeona wewe una nguvu sana.
Nina nguvu? Nguvu gani hizo? Mbona mimi sijui chochote?
Blaza, nimekuona wewe una nguvu sana. Na mimi hapa unaponiona kuna vitu vinanitokea, vitu vya ajabu sana. Kuna kitu kilinitokea kiliniambia kwamba nisikwambie ukweli wowote ule. Endapo nitakwambia ukweli wowote ule, nitaangamia. Sasa basi, kuna mtu alitaka anikabidhi mikoba ya uganga ili niweze kuwakomboa binadamu wanaoteketea pale, na nilikataa. Sasa kwa kuwa wewe una nguvu, kesho mchana saa 7 tukutane tena hapa, nikupeleke kwa huyo mtu, maana mimi siku zangu zinahesabika.
Nilikupa onyo kuwa usitoe siri yoyote kwa yule kijana, Sasa wewe umekuwa mkaidi, na siku zote mkaidi ni dawa yake moja tu, unastahili adhabu kali sana.
Tafadhali naombeni msamehe.
Sina haja na msamaha wako. Hii ndio adhabu unayostahili.
Najua unakoelekea, unaelekea kwa Kiwembe, akupeleke kwa mganga na akupe nguvu ili uje utusaidie sisi tuliopotea katika mazingira ya kutatanisha. Na unakoelekea kwa Kiwembe ameshabadilishwa kwa chupa,
Amebadilishwa kwa chupa.
na aliyembadilisha kuwa chupa ni mtu wa pale pale, amepewa mamlaka katika ile nyumba.
Ni nani?
Miaka mingi sasa imepita toka tumepotea katika mazingira ya kutatanisha, na mpaka sasa sijui kama wazazi wetu wanajua tupo hai au tumeshakufa.
Ni kweli unachosema, lakini katika ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi miaka mingi iliyopita, kuna kijana mpya ambaye ameingia pale. Huyo kijana sijaona kama amezoeleka na kitu chochote, lakini nafikiri yule atakuwa na nguvu nyingi sana, au huenda ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Sidhani kama itakuwa ni hivyo, maana hata sisi tuliwahi kuishi katika ile nyumba na kuna wengine pia waliishi katika ile nyumba, wengine walipotea mazingira ya kutatanisha, na sisi tupo huku katika ulimwengu wa giza, wanatutumikisha tu kama wanavyotaka wao. Sasa sijui kama huyo mtu ataweza kweli kutusaidia.
Tusaidia anaweza, maana toka hamia hajazulika na kitu chochote kile, huenda ametumwa na Mwenyezi Mungu. Jaribu kukaza, huenda atatupa msaada.
Sawa sawa, ngoja tuone itakuwaje.
Kaka, unajua mimi nimekuita hapa wewe kama dalali. Vitu unavyovifanya sio vitu vizuri. Wewe nyumba unajua kabisa ile nyumba ina matatizo. Unawapeleka watu kwenye ile nyumba kaka. Kumbuka jamii na kuangalia vitu ambavyo unavifanya. Kila mtu anayehamia kwenye ile nyumba anapotea katika mazingira ya kutatanisha kaka.
Naitwa Dalali Mwaminifu. Na sijajua umepata wapi ujasiri wa kunifahamisha. Mimi nikahisi unahitaji chumba nikupatie, kwa sababu mimi ndio najulikana. Hata serikali yenyewe inanifahamu. Hata baadhi ya viongozi mimi wananitumia. Nashangaa wewe unakuja unaniambia hii nyumba ina mambo ya kutatanisha nini, uchawi, ushirikina. Mimi kama dalali sijawahi kusikia kitu kama hicho. Au ni kwa sababu naona na shine, eh? Familia yangu inakula vizuri na baadhi ya kale kagari niko kanunua juzi, mnanionea wivu. Jamani, niacheni. Ni kazi yangu na niko kisheria, serikali yenyewe inanitambua.
Mwanangu, haya tunayopitia yatapita tu mwanangu. Ipo siku na sisi tutaonekana kwenye ulimwengu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie, tusaidie.
Muda umeshafika sasa kutoa kafara ya mwanao.
Hapana, msimchukue mwanangu, ni heri mnichukue mimi, mniachie mwanangu. Adhabu mliotupatia ya kutokuonekana katika macho ya nyama sasa inatosha.
Kwa sasa hautapata nafasi hiyo ya kuachia mtoto wako tena, na hii inanipaswa nifanye hivi ili niweze kutimiza kafara yetu. Umeshachelewa. Nipatie, nipatie. Unanipatia au nipatie au nikuangamize?
Sikupaswa kuja hapa, lakini imenibidi nije kwa sababu kusaidia, maana wananchi wengi wanaogopa kufika eneo hili, lakini mimi nimekuja kusaidia.
We ni nani? Alafu mbona unakuwa unanifatafata kila wakati? Na isitoshe leo pako umekuja hapa nyumbani kwangu, au na wewe miongoni mwao?
Hapana, Mimi ni mtu mwema na ndio maana nimeamua kuja mpaka eneo hili. Najua kuna mtu alikuahidi kupeleka sehemu, lakini hatuwezi mpaka sasa hajafanikiwa. Usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto kali ajabu sana. Nimeota uko kwenye msitu mkubwa wenye wanyama wakali, unakimbizwa na simba. Wakati unakimbia kwa ajili ya kuokoa maisha yako, ukadumbukia kwenye kisima, na kisima hicho kilikuwa na nyoka mkubwa sana, na nyoka alikuwa anataka kumeza. Sasa kabla nyoka hajakumeza, pembeni yako kulikuwa na mzinga wa asali, ukaanza kula asali. Sasa najiuliza, wewe ni nani na kwa nini mpaka sasa hivi unaishi haujahudhurika? Wewe ni nani?
Jamani mwanangu, nisaidieni mwanangu. Wewe ni nani na unataka nini kwangu?
Najua unamtafuta mwanao, huwezi kumpata kirahisi kama unavyofikiria, kwa sababu muda wake wa kuishi duniani umeisha. Mimi wazazi wangu wanaamini kuwa nimekufa, lakini sijafa. Lakini kuna option moja tu kwako ili uweze kumpata mwanao. Kuna mkaka anaweza kutusaidia.
Ni mkaka gani huyo? Naomba unipeleke, nipeleke hata sasa hivi. Naomba unisaidie, nampenda sana mwanangu.
Usiwe na haraka, sio kirahisi kama unavyodhani. Usipotumia akili unaweza kuwapoteza wote wawili. Muda ukifika utampata mwanao.
We ni nani? Nakuuliza, we ni nani ambaye umetoka humu ndani? Ina maana humu ndani tunaishi wawili eh? Alafu mbona uko hivyo? Nijibu, we ni nani?
Unamuona huyu unayezungumza naye? Huyu hana uwezo wa kuzungumza, maana tayari alishakata ulimi. Mimi pekee ndo naweza kuzungumza na wewe. Alafu kitu kingine, unafikiri ni sisi tu tunaoishi hapa ndani? Hapa wanaishi karibia watu wengi sana, na kuna wengine walishafariki, na kuna wengine wamezikwa hapa hapa ndani. Samahani, ningependa kuuliza kitu kutoka kwako. Hivi wewe kwenye moyo wako unamwamini nani?
Mimi namwamini Mungu pekee, siamini cha msukule wala mchawi wala mganga, ila basi namwamini Mungu tu.
Ah, basi sawa, ni vizuri. Sasa kama unamwamini Mwenyezi Mungu, basi wewe ndio mtu pekee ambaye umebakia kutusaidia sisi, na hamna mtu yoyote anaweza akatusaidia sisi. Alafu kitu kingine, unaiona hii dunia? Hii dunia imetawaliwa na vitu vingi sana vya ajabu. Tembea huko maofisini, huko sokoni, kuna misukule mingi sana inayozurura, lakini wewe peke yako ndio una macho ya kuona hivyo vitu, na mpaka sasa sisi umeweza kutuona kwa sababu wewe una upeo na una uwezo wa kutuona sisi. Sasa basi, naomba ufanye kitu ili sisi tuweze kuwa huru, maana tumechoka kutumikishwa sasa.
Zuberi, najua unapitia wakati mgumu sana. Hivi unamkumbuka yule dada jana aliyekuwa akipiga kelele huku akimnyonga mdoli? Yule pale.
Niambie mume wangu.
Mke wangu, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona tunapitia wakati mgumu sana, alafu nikiangalia kuna chance sasa ninayo.
Unamaanisha nini mume wangu?
Hivi mke wangu, unaonaje tukimtoa kafara mtoto wetu?
Mtoto? Unawazimu wewe? Unasemaje wewe? Sijasikia, hebu rudia tena. Hivi kweli zimetimia au zimefyotoka? Maana ulipotoka umerudi hai hai.
Shut up! Unaboboaje kaza mwambo? Mimi si ndio mume wako na mimi ndio na mamlaka hapa ndani. Mimi nimesema huyo mtoto ni lazima tumtoe kafara, utake usitake, na kama utaki utakaa mwenyewe hapa nyumbani.
Heri nikae mwenyewe, lakini sio kutoa mtoto wangu nilomzaa. Umenielewa? Kama huo uchizi wako ulipotoka huko uishie huko huko. Sitaki kusikia habari hizo.
Vipi, walifanikiwa kumtoa huyo mtoto kafara ili wapate hizo mali?